Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Munasaba wataka utawilishwe, wakati haukubali kutawilisha, na alfaqihu ibnu waqti, hodari ni ule atakaye kujua kuteza position zote. Player mzuri ni ule anaoteza namba zote, wenyewe itakiraka mumwekapo ataweza kwenda napo. Huu wasia kumpa bwana harusi wakati kama huu ni shida. Yeye akili yake hafikiri, hata hafikiri ataozeshwa vipi, au mfikirie hoya aozeshwa uko vipi. Lakini tujipeni sisi, na mimi katika huu wasia nitakao tujipe sisi, waqi tulionao sisi hapa Mombasa hiya sasa tuna waqi. Kuna jumba lilivundwa. Hili jumba jamanini, watu wa Mombasa tunataka lina masomo mingi katika kila nyanja, tuna somo tuweza kusoma. Moya ni katika nyanja ya ndoa, kwa sababu ndoa ni jengo. Mimi sitaki kukuambia hili jumba limevundwa sababu haswa ni kadhaa, lakini hili jumba limevundwa, lilikuwa lastahiki halistahiki, lakini limevundwa. Lakini je, mimi na wewe hii ndoa tulonayo twaivunda au itastahiki kuvundwa? Tujiulize. Ujue kuna mambo katika ndoa ukiyakosea mawili, ima itavundika yenyewe au itakuja ile ndoa ifanywe nini? Ivunjwe. Kama mfano wa nyumba, ima itavundika yenyewe au usipovundika yenyewe hubidi ivundwe. Na pengine wewe ulikuwa nia yako hii nyumba ikae miaka kadhaa na kadhaa, na tumeona kwamba kitu chaweza kujengwa siku nyingi na kikavundwa kwa hata si dakika nyingi, ni sekonde kidogo sana. Mwenye akili ni ule asomao katika matukio, sio awe tena likitokea tukio tu, hey, bahari limetokea. Lakini hebu jiulize, umesoma nini? Ndoa ni jengo kubwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Sahihi Muslim asema, ma buniya binaan ahabu ila Allahi min at-tazwij, hakuna jengo lilojengwa ambalo lapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kama jengo la ndoa. Bali imekuja katika baadhi ya athari, barobaro ambao fi sinni hadathatihi, katika ujana, muktabili umrihi, ujana wake anapooa, shetani hupiga mayowe, ya waila, maangamivu yangu, amekamilisha thuluthi mbili ya dini, bado thuluthi moja tu, 2/3 ya dini yake amekamilisha kwa ajili ya ndoa. Sasa jengo kama hili kweli, na haya majengo yanayojengwa, lipi la stahiki tulihakimishe kisawa sawa? Kila mmoja ajiulize jengo lake halitovunjika au halitovunjwa? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.